Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, kwa muda mrefu mawakala wanaosambaza pembejeo wamekuwa wakihujumu wakulima kwa kutowafikishia kabisa pembejeo. Je, serikali ilishughulikiaje malalamiko ya wakulima wa wilaya ya Simanjiro? Majibu ya serikali yanatolewa.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge wa viti maalum, lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu wa kilimo wa 2013-14, ofisi ya mkuu wa Manyara ilipokea malalamiko kutoka kwa wakulima wa kijiji cha Narakauo kuhusu hujuma ya matumizi mabaya ya vocha za pembejeo za kilimo. Halmashauri ya wilaya iliunda kamati ya ufuatiliaji na uchunguzi ili kushughulikia malalamiko hayo. Baada ya uchunguzi, ilibaini kuwa kijiji cha Narakauo pembejeo akipelekewa mbolea za kupandia na kukuzia na kasoro zingine za utendaji zilizofanywa na mwenyekiti wa kamati ya vocha na afisa mtendaji wa kijiji. Hatua zilizochukuliwa baada ya kuwasilishwa kwa taarifa ya kamati teule ni pamoja na watendaji wa zoezi hilo kufikishwa katika vyombo vya sheria katika maana ya polisi na TAKUKURU kwa uchunguzi zaidi. Hadi sasa vyombo hivyo vya dola havijatoa taarifa ya matokeo ya uchunguzi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ya wilaya iliamua kuwa mawakala walioonekana kushiriki katika ubadhirifu huo hawataruhusiwa kutoa huduma ya kusambaza pembejeo za ruzuku katika wilaya hiyo. Aidha, halmashauri ya wilaya Simanjiro imezuia malipo ya mawakala hao pamoja na kuwaondoa katika orodha za mawakala wanaosambaza pembejeo wilayani humo.
Mheshimiwa Martha Umbulla, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na maswali madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima hasa wa jamii ya wafugaji wanapopelekewa pembejeo kwa maana ya mbegu, mbolea na madawa, pale ambapo hawana maelekezo mazuri ya uelewa, wanazikataa pembejeo hizo na hivyo kuwanufaisha wale mawakala kwa kujinufaisha kuziuza tena. Je, serikali ina mikakati gani kuhakikisha kwamba wanapowapelekea pembejeo wakulima wa jamii ya wafugaji na wengineo ambao hawana uelewa mzuri, wanawaelekeza vizuri ili waweze kunufaisha kilimo chao? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa ya Dongobesh katika wilaya ya Mbulu kwa msimu uliopita hawakupelekewa kabisa mbolea na mbegu na madawa kwa ajili ya pembejeo za kilimo kwa msimu uliopita. Nini kauli ya serikali pale ambapo inatokea tatizo kama hilo, hasa tukiwa katika harakati za kuboresha kilimo tunakoelekea kwenye Tanzania ya viwanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Martha Umbulla kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa kwamba jamii za wafugaji lakini vile vile Watanzania walio wengi wakulima hawana ufahamu mzuri kuhusu umuhimu na namna ya kutumia mbolea kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushughulikia changamoto hii serikali imekuwa ikiimarisha huduma za ugani ili wananchi waweze kupata elimu na ufahamu mzuri ili waendelee kutumia mbolea kwa namna inavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu kwa kushirikiana na serikali za mitaa, halmashauri zetu, tunaendelea kutoa miongozo lakini vile vile kutoa elimu kwa maafisa ugani ili waweze kutoa taarifa sahihi na elimu inayotakiwa kwa ajili ya wakulima wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba huduma za ugani zinaendelea kuboreshwa, wizara yangu imebuni mpango wa pili wa maendeleo ya sekta ya kilimo SDP2 ambao utekelezaji wake unaanza katika mwaka wa fedha, na moja kati ya masuala yanayotiliwa mkazo sana ni masuala ya ugani, na tunategemea kuendelea kuimarisha vituo vya rasilimali za kata, Ward Resource Center, ili ziendelee kutoa teknolojia muhimu ya kilimo na elimu ili wananchi waweze kuweza kutumia mbolea lakini vile vile kufanya kilimo ambazo kinakuwa na tija zaidi. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa sasa imejipanga kutumia huduma za ugani mtandao, e-extension services, ili iwe rahisi hata kwa kutumia tu simu za mikononi wananchi waweze kupata taarifa muhimu kuhusiana na namna ya kutumia mbolea, lakini vile vile kuhusiana na taarifa zingine muhimu za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali la nyongeza la pili kuhusiana na kata ya Dongobesh kutopata pembejeo katika msimu uliopita, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mueleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba katika msimu uliopita sio maeneo yote nchini yalipata pembejeo za kilimo zile za ruzuku, lakini kwa sasa wizara yangu imejipanga ili makosa kama haya au upungufu kama huu usitokee tena. Imejipanga kuhakikisha kwamba mbolea inapatikana dukani kama Coca-Cola. Wote mnakumbuka kauli maarufu ambayo waheshimiwa bunge najua mnapenda sana ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mwigulu alipokuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Sasa hilo alilokuwa anasema limetimia. Kuanzia msimu unaokuja mbolea ya DAP na urea itapatikana nchi nzima kwa bei ambayo itakuwa na dira, ili kuhakikisha kwamba hatutakuwa tena na upungufu, lakini vile vile buguza zingine ambazo zimekuwa zikitupata katika kusambaza pembejeo za kilimo. Nashukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, nimepata dharura kidogo, Mheshimiwa Chenge atakuja kunipokea.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, kinachotokea sasa ni mabadilishano ya viongozi wanaoendesha shughuli za Bunge, ambapo naibu spika anatoka na anaingia mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Andrew Chenge, na kipindi bado ni kipindi cha maswali na majibu.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea swali letu la mwisho. Ha? Swali la nyongeza. Haya, Mheshimiwa Flatei.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa pembejeo nyingi mwaka huu mawakala wengi walipewa muda wa kupeleka kwa wakulima na pembejeo hazijafika kwa wakulima mwaka huu, na mawakala wameshapewa na kamati ile ya pembejeo za wilaya na sasa pembejeo hazijafika. Je, serikali inatuambia nini sasa kwa pembejeo hizi ambazo bado hazijafika na wakulima bado wanasubiri na msimu umeshapita?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi tuende mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Flatei kwa sababu swala aliloleta kwenye swali la nyongeza imekuwa vile vile ni swala ambalo amelifuatilia mara nyingi sana wizarani. Kimsingi amekuwa ni mbunge mzalendo kama mlivyo wengi humu ndani. Ameniletea orodha ya mawakala ambao walichelewa kuleta pembejeo jimboni kwake, lakini bado wanataka kulipwa. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba wakala ambaye hakuweza kuleta pembejeo kwa wakati hatalipwa. Kimsingi wizara na serikali haiwezi kulipa kwa huduma ambayo haijatolewa.